Sisi tumejitokeza kuungana na Watanzania wenzetu, tunawaomba mtupe support yenu, tupingane na huyu Ford Foundation. Kipindi anatumia vyama vya kisiasa kuwarubuni vijana wa Kitanzania, sisi tutatumia nguvu zetu sisi wenyewe wa Tanzania kuwaelimisha vijana wa Kitanzania. Napeleka tena ombi kwa serikali. Serikali, mnaposikia jambo hili, tunaombeni mchango wenu. Wafanyabiashara, mnaposikia jambo hili, wawekezaji wakubwa, tunaomba mchango wenu. Namtaja rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Alimu wa Property International. Pia tunakuomba wewe, lazima nimtaje, ni rafiki yangu wa karibu sana. Kina Skaba sio kuna wengine Kigamboni kule. Ushanifahamu? Kwa tunaombeni mchango wenu. Mimi hapa moja kwa moja nitataja account number au nitaionyesha. Hii ni ya NMB. Hii account inasoma Joseph Yona and Kombo. Kwa sababu sisi hatuna taasisi. Tunakuja katika uhalisia. Hatuna taasisi, harakati zetu tumekuwa tukizifanya sisi wenyewe. Account namba yetu inasoma Joseph Yona and Ahmed. Ushanifahamu? Hapa inasema 24 51 00 65 66 4. Nitawapa waandishi. Kwa tunaomba support yenu leo, hatutaki maswali ya kisiasa. Tunachokihitaji siku ya leo ni kitu kimoja tu, Watanzania watusapoti tukatoe elimu, kwa sababu tuna jumla ya watu wasiopungua 90 tutaondoka nao katika jiji la Dar es Salaam.
Maana tunawanyenyekea Watanzania leo, wafanyabiashara hao, nawaonyesha na mimi akaunti namba ya NMB ambayo inasomeka 24 51 00 65 66 4. Jina lake ni Joseph and Ahmed. Ahmed Kombo, Joseph Yona ndio mimi. Naamini kila mmoja anaiona hii akaunti. Kwa hiyo Watanzania hatutaki kuiba wala hata yeyote anayetaka kutusaidia anaweza kutusaidia, kama ni viongozi, kama ni Watanzania wa kawaida ambao wametufuata, wametuambia, ili tuweze kuisaidia nchi yetu iende, kwa sababu leo Watanzania tumempata rais ambaye amemaliza SGR, tumempata rais amemaliza bwawa la Mwalimu Nyerere, tumepata rais ambaye anafanya miradi mikubwa na miradi midogo. Leo watumishi wa umma wapo, watumishi wa umma tumepata increment kwa mara ya kwanza, increment. Leo watumishi wa umma wameenda kukopa mikopo benki, wanajenga nyumba zao.